Warawadatuhu ljibal, na majabali yakampembejekea Bwana Mtume. Yani yale majabali yale yanamlazimisha Bwana Mtume yafanye nini? Bi an takuna lahu dhahaban, ili majabali yale yageuke yawe dhahabu. Fa abahu, lakini Mtume anakataa. Yani Bwana Mtume anatembea, kwa sababu Bwana Mtume anasikia sauti mbalimbali, sauti za mti anazisikia, sauti za majabali anazisikia. Kwa hiyo majabali yale yanamwambia, ya Rasulallah, Bwana Mtume, ukitaka sisi majabali tugeuke dhahabu alafu wewe utumie, tuko tayari. Bwana Mtume anakataa, sema sitaki. Uridu an akula yauman wa ajua yauman, nataka siku moja nile halafu siku moja nikae na njaa, kwa sababu kwa kila siku nakula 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 nakula, hii itapelekea mimi nisahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema ni mtihani mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakupa endapo hutoishukuria neema hiyo. Hivi juzi kati nilienda Tanga. Jumamosi ile nilienda nikakaa siku mbili tatu, alafu nikarudi. Nimeenda kikazi. Sasa kule kuna mwanazuoni mmoja mkubwa sana. Ni kijana mdogo lakini ni mwanazuoni mkubwa sana, anaitwa Sheikh Luqman Al-Habsi. Amesoma kwa mwanazuoni mmoja wa Oman anaitwa Fadilatu Sheikh Humud As-Sawafi. Ukisema Sheikh Humud As-Sawafi katika wanazuoni wakubwa duniani huwezi ukawasahau. Sasa huyo kijana amesoma kwa Sheikh Sawafi, amekaa sasa kitako kwa Sheikh. Sasa wakati mimi nipo pale nilipata faida nyingi sana kwa Sheikh. Miongoni mwa faida ambayo amenipa, akasema kwamba maskini amepewa mtihani kwa umaskini wake na tajiri kapewa mtihani kwa utajiri wake. Maskini anatakiwa awe na subra, awe mvumilivu kutokana na maisha magumu ambayo anayo, lakini tajiri anatakiwa awe na shukrani kutokana na maisha mazuri ambayo Allah kamjalia. Katika mtihani wa maskini na mtihani wa tajiri, akaniuliza swali, upi mtihani uliokuwa mkubwa zaidi? Yaani huyu maskini afanye subra na huyu tajiri ashukuru, upi ni mtihani mkubwa zaidi? Nikasema da, mtihani mkubwa zaidi. Akanambia mtihani uliokuwa mkubwa zaidi ni mtihani wa tajiri. Mtihani wa tajiri bwana ni mtihani mkubwa sana. Yaani tajiri anaishi maisha mazuri, hana shida yoyote, akisema anachokitaka anakipata. Halafu huyu kumkumbuka Mungu huyu, inakuwa ni vigumu kweli kweli. Lakini maskini anapatwa na shida, zile shida zote anazopata anatakiwa avumilie, inakuwa ni ngumu. Yaani unapatwa kila mitihani, mtihani baada mtihani, mtihani baada mtihani, alafu unaambiwa vumilia, inakuwa ngumu. Lakini ule mtihani wa tajiri baba ni mgumu zaidi. Kwa tajiri, maskini anaweza kuvumilia. Kwa hiyo yote ni mitihani miwili, lakini tajiri ni mtihani mkubwa zaidi aliopewa. Kwa hiyo faida kubwa sana, na ukiangalia katika maisha inakuwa ndio hivyo, kawaida inakuwa ni hivyo. Mara nyingi matajiri wanasahau fadhila, wanasahau kushukuru, wanasahau kuwasaidia waliokuwa wanyonge. Sasa Bwana Mtume anataka kuishi maisha hayo. Mimi nataka nile siku moja na siku moja nikae na njaa. Warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu, majabali yale yanamwambia ya Rasulullah, unataka tugeuke dhahabu? Bwana Mtume anasema hapana, nataka nikae siku moja na njaa na siku moja nimeshiba. Basi faabahu, Bwana Mtume akayakatalia. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuqillu laghwa, anapunguza mambo ya upuuzi upuuzi, mizaha, maneno yasiokuwa na maana, yasiokuwa na faida, alikuwa akipunguza Bwana Mtume. Allahu ni kila ambacho hakina faida katika kauli na katika vitendo, alikuwa akipunguza Bwana Mtume. Yuqillu lahwa, mambo ya kijinga kijinga Bwana Mtume alikuwa akipunguza, alikuwa hana. Wayabda'u man laqiyahu bisalami, na atakayemkuta Bwana Mtume yeye ndo anaanza kumsalimia. Asemi kwamba mimi ndo mtume hapa, wewe ndo umekuwa ushakuwa mkubwa hujui kusalimia, sio? Yeye ndo anaanza kukusalimia, hata kama mdogo anakufuata anakusalimia. Hasubiri kwamba atanifuata mwenyewe yule. Hapana.
Wayabda'u man laqiyahu bisalami, yeye Bwana Mtume ndo anaanza kukusalimia. Hayo yote hizo ni sifa za Bwana Mtume, natakiwa tuige. Tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Wayutilu sala, katika sifa zake Bwana Mtume alikuwa akirefusha swala, alikuwa akirefusha swala. Wayaksuru lkhutaba aljumuiya, na alikuwa akipunguza, akitoa khutba fupi fupi. Sasa msije mkasikia Bwana Mtume alikuwa akirefusha swala mkaanza kuogopa. Kuna kidhibiti Bwana Mtume kaeka, ikiwa msikiti uko barabarani, imamu anatakiwa apunguze kidogo, asirefushe, kwa sababu kuna watu ambao wana shida, kuna wasafiri humu ndani wanapita mara moja. Kwa hiyo usirefushe kiraa, usirefushe kiraa. Lakini kama mko sehemu, mfano kama mahadi kule, mmejifungia nyinyi tu wanafunzi, mashababu na nguvu zenu, kinapigwa kiraa kweli kweli. Kiraa kweli kweli kinapigwa. Kwa hiyo swala Bwana Mtume alikuwa akirefusha, na hii kutokana na mazingira ya kipindi kile. Lakini kama mazingira yetu kuna wagonjwa, usirefushe swala. Halafu pia vile vile wayaksuru lkhutaba aljumuiya, khutba za Ijumaa alikuwa akizifanya fupi, alikuwa akizifanya fupi khutba za Ijumaa. Na hata mimi khutba zangu zinakuwa ni fupi fupi sana, fupi fupi sana. Yani khutba yangu, khutba ya kwanza na ya pili haizidi dakika 20, dakika 15, 16, 13, khutba nzima ya Ijumaa natoa. Ukiona imezidi dakika 20 ni mara chache sana. Sasa siku moja nilienda msikiti fulani, siutaji msikiti gani, nikatoa khutba fupi, wale jamaa wakakasirika. Mwalimu wangu ambaye kanipeleka nikatoe khutba pale akaniletea salamu tu, bwana, umetoa khutba fupi, nasikia wale watu wamekasirika, kwa nini khutba imekuwa fupi? Unaona, wanakwambia usende tena kule, usende tena kutoa khutba. Nikamwambia basi, kwa sababu umetoa khutba fupi. Ndio sunna Bwana Mtume, jawamiul kalim. Bwana Mtume alikuwa anatoa khutba maneno mafupi tu, lakini anaeleweka. Fupi tu khutba basi, dakika 10, 15. Qumu ila salatikum yarhamukumullah. Wa yaksuru alkhutba aljumuiyya, khutba za Ijumaa alikuwa akizifupisha, alikuwa akizifupisha. Alafu anasema wayataalafu ahla sharaf, Bwana Mtume alikuwa akiwakaribisha watu watakatifu, watu watukufu, wafalme, viongozi mbalimbali. Wakija pale Bwana Mtume anawakaribisha, anawakaribisha ahla sharaf. Wayukrimu ahla alfadli, na anawakirimu watu wa fadla, anawafanyia ikram. Wayamzahu, Bwana Mtume alikuwa na tabia ya kufanya mzaha, alikuwa anafanya mzaha Bwana Mtume. Wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah wa yardahu, lakini katika mzaha anaofanya alikuwa hasemi uongo. Anafanya mzaha, lakini katika mzaha wake wote hasemi uongo. Wahahuna, kwa kumalizia sasa, mwandishi wa kitabu anasema wahahuna waqafa bina jawadu lmaqali ala tiradi lhalabati lbayaniya wa balagha dhaghinu limlai min fidafidi lamri muntahahu. Anasema sasa hapa ndio amefikia mwisho ya maneno ya mwandishi wa kitabu hichi, kwa sababu huu ndio mlango wa mwisho, huu ndio mlango wa mwisho. Anaelezea historia ya Bwana Mtume. Hapa ndio imefikia mwisho wa kuelezea historia ya Bwana Mtume, kwa sababu historia hii ikaanza kuelezea tokea Bwana Mtume anazaliwa, tokea Bwana Mtume yuko tumboni anazaliwa, kaanza kuelezea historia kwa mfumo huu wa mashairi, akaenda mpaka mwisho, anamalizia, anaeleza sifa zake, anasema wahahuna, na mpaka hapa waqafa bina jawadul maqali. Amesimamia hapa, ameweka nukta hapa, jawadul maqali, yule ambaye alikuwa ni mfasaha wa kuzungumza, ni mfasaha wa kuzungumza, yani mwenye kitabu hichi ndo amefikia nukta hapa, anitiradi alhalabati albayania, katika kuelezea haya mambo ya bayana, ubainifu huu na ushairi huu na utunzi huu. Wa balagha dhaghinu limlai fi fidafidi lidahi muntahahu, na huu ubainifu na maelezo haya aliyotoa yamefikia mwisho. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya mwenye kitabu akieleza historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hichi ndio kitabu cha Barzanji, ndio kitabu cha Maulidi. Ukisikia kitabu cha Maulidi ndio hichi kitabu ambacho kinapigwa vita na baadhi ya watu. Watu wanaweka minakasha na mijadala Tanga huko, Mtu anatoka Zanzibar anaenda Tanga anafanya mjadala kwa sababu ya kukipinga kitabu hichi. Kwa nini? Katika maneno 200 kuna maneno matatu tu hayako sawa, ndo ana ugomvi nacho. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuweka mjadala na kusijui kusema nini na nini. Mimi ni kutafsiri yale ambayo yamekuja, na ni maneno mazuri, hakuna kibaya ambacho kimezungumzwa. Ni sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama historia ambayo imeandikwa katika vitabu vingine. Lakini ukisema kwamba lakini hichi kina makosa, hakuna kitabu ambacho hakina makosa hata kimoja. Vitabu vyote ndani yake kuna makosa. Aballahu an takuna lismatu illa bikitabihi, hakuna kitabu ambacho hakina makosa, vitabu vyote vina makosa. Kwa hiyo ndo tusisome? Hapana. Kwa hiyo ndani katika kitabu hichi kuna historia ya Bwana Mtume imeelezwa, na katika historia hii kuna mafunzo mengi sana ambayo yanapatikana. Mshairi anasema kwa kumalizia, tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananizeni na watu wema hata kama nyinyi mtakuwa sio kama wao, kwa sababu mkijifananiza na watu wema ndio mtafanikiwa, na hamwezi mkajifananiza na watu wema bila ya kuisoma historia yao. Soma historia zao, utajua yale mema ambayo walikuwa wakiyafanya ili sisi tupate kuyaiga. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.